Yes, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na popote pale ulipo mkoani watakutumia rangi kwa uaminifu mkubwa kama utaweka oda yako mapema, na namba ziko hapo mwishoni kwenye tangazo. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi kama aina ya 2K, Metallic, NC, Hardener, Tina, Puti na mambo yote ambayo yanahusu rangi za magari. Sasa KP Auto Color pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Hapa wanaskani sample ya rangi na wanakupatia rangi halisi bila kukosea kabisa. Wewe kama ni fundi wa magari, wewe ni mpaka rangi magari, wewe mmiliki wa garage, basi leo hii kupata rangi bora wachague KP Auto Color. Sasa pia kama unamiliki gari yako unataka rangi ambayo itadumu kwa muda mrefu, basi KP Auto Color watakupatia rangi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Na kwenye Sports Update leo tuzungumzie mchezo wa CRDB Federation Cup, kombe la FA hapa nyumbani, ambapo unachezwa siku ya leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, mchezo ambao unakutanisha wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi dhidi ya Coastal Union kutokea pale Tanga Tanga majira ya saa 10 jioni. Na nina taarifa hapa, chanzo changu ikiwa Mwanasport, wao wakitoa nukuu kuelekea mchezo wa leo, vile ambavyo wameongea makocha au mabenchi ya ufundi kuelekea mchezo wa leo, wakisema kwamba baada ya kuchukua pointi tatu jijini Mbeya dhidi ya Mbeya City, Simba imesema kwa sasa akili na nguvu zote zipo katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho CRDB dhidi ya Coastal Union, na ikisisitiza kuwa inahitaji ubingwa wa michuano hiyo. Mechi kati ya Simba dhidi ya Coastal ambayo itakuwa ya kwanza kabla ya Yanga kuvana na Azam itapigwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid siku hii ya leo. Hata hivyo, Coastal Union imesema isichukuliwe kinyonge, kwani kufika kwao hatua hiyo si bahati mbaya, badala yake wamejipanga kuhakikisha wanaweka rekodi ya kubeba ubingwa wa kombe hilo la CRDB Federation Cup. Simba ilitinga nusu fainali ya michuano hiyo baada ya kuitandika mabao 4-0 TRA United, ili hali Coastal Union wakifuzu kufuatia ushindi wa penalti 4-2 dhidi ya Singida Black Stars baada ya dakika 90 kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana, yani ilikuwa bila bila. Sasa utamu wa mchezo wa leo ni wa kuendeleza rekodi ya kulipa kisasi kutokana na wapinzani kukutana mara mbili msimu huu, huku Simba ikijivunia ushindi mmoja na sare mchezo mmoja. Kama Coastal Union itafuzu, hii itakuwa si mara ya kwanza kucheza fainali ya michuano hiyo kama ilivyo Simba, ambapo mara ya mwisho ilifanya hivyo ilikuwa ni mwaka 2022 ilipokutana na Yanga hapo jijini Arusha na kupoteza kwa penalti 4-1 baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya 3-3. Hapa ndio tunamkumbuka sasa the Wonder Kid anaitwa Dennis Nkane, ambapo Nabi alifanya sabu na ikaenda kujibu katika mchezo huo wa fainali pale jijini Arusha. Lakini kwa upande wa Simba yenyewe imeshatoa ubingwa mara sita na mara yao ya mwisho kuchukua ubingwa huo ilikuwa ni msimu wa mwaka 2020 2021 na ilichukua ubingwa huo kwa kuichapa Young Africans. Sasa akizungumza kocha mkuu Steve Barker amesema kwa sasa ligi ni ngumu, lakini wanachofurahi ni kuona wachezaji wake wanapambana kupata pointi tatu, matokeo yanayotoa matumaini katika kufika malengo yao. Na amesema kwa sasa akili na nguvu zao zinaelekezwa kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho CRDB, akitoa matumaini kwa kuwa wamejipanga kufanya vizuri na kiu yao ni kufika fainali na kulisaka kombe hilo. Nukuu inasema kwamba niwapongeze na kuwashukuru wachezaji kwa namna wanavyopambana kila mchezo kupata pointi tatu. Tumekuwa na ratiba ngumu ambayo tunapaswa kukabiliana nayo. Tunaelekeza nguvu zetu zote kwenye mchezo wa Coastal Union kuhakikisha tunashinda na kufuzu fainali kuanzia kampeni yetu ya kutafuta ubingwa wa michuano hiyo. Tunajua mchezo hautakuwa rahisi, ila tutapambana. Sasa kwa upande wa kocha mkuu wa Coastal Union Fikiri Elias amesema kwamba hawakufuzu hatua ya nusu fainali kwa bahati mbaya, badala yake wanayo malengo na wamekusudia kufanya vizuri katika michuano hiyo. Amekiri kuwa wanafahamu mchezo hautakuwa mwepesi kutokana na malengo ya kila timu, akibainisha kuwa watawaheshimu wapinzani kuhakikisha wanafikia ndoto zao za kutoa ubingwa. Nukuu inasema tumeshafika Arusha, Pigo moja tunamkosa nyota wetu Bakari Msimu, lakini yupo mbadala wake. Tunaiheshimu Simba na sisi lengo letu ni kurejea kwenye historia yetu ya kucheza fainali, lakini tukilenga kuvuka na kuandika rekodi ya ubingwa. Akaendelea kusema kwamba hatutacheza kulipa kisasi kwa kuwa ni mechi ya mashindano mawili tofauti. Wanaotubeza kwamba tumefuzu kwa bahati wasubiri kuona, tuko imara na tumedhamiria kufanya makubwa, amesema kocha huyo wa Coastal Union. Sasa fahamu kwamba baada ya mchezo huo, kesho Yanga itakuwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza kuvana na Azam kwenye nusu fainali nyingine ya kombe la CRDB Federation Cup. Pointi ya msingi, niachie maoni yako hapo chini kwa unavyoona mchezo huo. Unaona Simba msimu huu wanaenda kucheza fainali au unaiona Coastal Union ikienda kurudia rekodi yake ya kucheza fainali kwa mara nyingine tena? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, na wanakusubiri sana kama wewe ni mmiliki wa gereji au pia mpaka rangi magari, ufike pale kupata rangi bora original kwa ajili ya kazi za wateja wako. Au pia kama wewe ni mmiliki wa gari basi fika pale kupata rangi original ambayo itadumu kwa muda mrefu na rangi ambayo itakuwa nzuri kabisa, rangi bora. KP Auto Color wanauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, inapatikana kwao tu pekee. Rangi zao aina ya metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Putty, Standard, zote ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na wanakupatia rangi halisi bila makosa. Kama wewe ni mmiliki wa gari au mmiliki wa garage, basi fika pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color kupata rangi bora za magari. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.